Mmiliki wa dunia na mali zote ni kwa sababu alitembea na nani?
For Abraham to be a possessor of everything because he walked with God.
Sema kwa sauti, kwa sababu alitembea na nani? Ya Isaka mwanaye alimrithisha nini?
The same to Isaac.
Kabla ya kumrithisha mali alimrithisha nini? Kutembea na Mungu.
God.
Yakobo alirithishwa nini?
God.
Hii Israeli unaoiona imerithishwa nini?
God.
Hata kama ni kidini,
Even if it's religiously, they were inherited God.
lakini wamerithishwa kutembea na nani? Ni wazi ya kwamba kwenye kutembea na Mungu kuna wafikisha watu kwenye milki ambazo Mungu anataka.
It is true that in walking with God, it will take people to their possessions.
So hivyo na wewe, you will never reach is until you choose to walk with him.
And also to you, hautafika ni mpaka utakapochagua kutembea na Mungu.
Na nimekuonyesha hizo faida.
Na I showed you the benefit.
Sasa ili utembee na Mungu
Now, for you to walk with God, you need these things.
unahitaji vitu vifuatavyo. Vitu vifuatavyo.
The following things.
Namba moja, mtu anayetaka kutembea na Mungu
Number one, a person who wants to walk with God completely
kabisa kabisa, hasa kwenye kwenda kuziendea milki,
in going to possessions, the first
cha kwanza ambacho nitakifafanua baadaye kidogo ni kuheshimu ushirika.
is to respect relationship,
No, it's not a relationship. Ushirika, a fellowship.
fellowship.
Fellowship is broader more than relationship.
Okay.
Kuheshimu ushirika.
To respect fellowship.
Hii nitaifundisha, maana hii Bwana ameniambia niifundishe kipekee yake.
I will teach this in a very peculiar way.
Kwa hiyo hii sitaifafanua, lakini wewe iandike tu, tutarudi hapo. Alama za kuonyesha unaheshimu ushirika nitakuja kuzifundisha hapo. Alama ya kwanza itakayokuonyesha ya kwamba kwa kweli Mungu atakufikisha kwenye mali na baraka alizozikusudia, you reach your destinations and you'll possess, is how you respect what we call fellowship with your God.
Alama ya kwanza ni vile unavyoheshimu ushirika wako na Mungu.
Relationship
Mahusiano
is the issue between you and him.
ni issue kati yako wewe na yeye personally.
Personal. If it become fellowship, there is something you must gain from it. We don't gain anything in relationship. Don't expect to gain anything in relationship, but there is a much to gain in fellowship.
Usitegemee kupata chochote kwenye mahusiano, lakini kuna vingi vya kupata katika fellowship.
Kwenye ushirika kuna vitu vya kupata.
In relationship, there
Kwenye mahusiano, it's a respecting, it's a sign of respect, it's a sign of honor. Mtu yoyote anayetunza mahusiano na Mungu ni sawa na mtu ambaye ameheshimu na anajua huyo ni Mungu wake.
ni dalili ya heshima.
That's full stop. Now we go far away from relationship. We go to the fellowship, where that relationship now advance self and become a fellowship where there is something I can gain from him. Watu wengi wanafikiri kuokoka tu peke yake ndio kuna kufundisha kuwa tajiri. You have increasing yourself, you have brought yourself to the relationship. That's number one. You have to advance from relationship to the fellowship. And in the fellowship now, there is where now you can have what you want to have from God.